Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Naitwa Mwajuma Amani na shuhuda moja.
Una shuhuda ngapi?
Wale watesa waliokuwa watuua kila mwaka kijijini,
Kwamba kila mwaka ndani ya familia mnakuwa mnazika.
tulikuwa na msiba kila mwaka.
Ehe.
Kwa hiyo mmoja amekata moto Jumapili na mmoja kichaa kabisa.
Ehe. Kachanganyikiwa. Ehe.
Na watatu yuko hoi.
Naye anaumwa.
Anaumwa sana.
Wa kwanza kakata moto, wa pili kichaa, wa tatu anaumwa.
Akata moto, kichaa kabisa. Anaumwa.
Sielewi ungenyanyuka kwenye kiti chako. Ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wakutesao, walipwe wasilipwe.
Baraka za Yesu Kristo Ngomeni.
Hebu itika vizuri, tikisa na jirani, mwambie itika kwa nguvu zote. Salimia tena.
Baraka za Yesu Kristo Ngomeni.
Unaitwa nani?
Naitwa Amina Ramadhani na shuhuda moja.
Una shuhuda ngapi?
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii, namshukuru na baba kwani Musa kwa anayonitendea. Nimefunga mfungo wa siku 21. Yule mwanangu aliotolewa katika chama cha kichawi amefaulu, amekuwa la 5, na yule mwanangu wa form 4 amefaulu, amepata division 2 ya 15.
Kapata divisheni kuu. Hiyo ni baada ya maombi ya kwanza kuwatoa kutoka chama cha kichawi.
Ya 10.
Wamefaulu vizuri kabisa. Nyanyua mikono yako tena juu, chapa makofi mazito, ongeza tena vigelegele vikubwa.
Vile vile nilivyotoka hapa nyumbani, nimefika nyumbani nimekuta watu wamenifuata asubuhi ile siku ya Jumamosi ya mkesha wa Ijumaa.
Sawa.
Nikaenda mimi siwajui, nikafika pale watu wa chama wakaniambia, wewe tumekuchagua wewe ndio uwe mama katika jumuiya ya wazazi, tena wewe mwenyekiti.
Uwe mwenyekiti na kiti umekabidhiwa. Uelewe, ungenyanyua tena mikono yako juu. Hayo yote ni kwa upako wa madhabahu Yesu Kristo Kimara Temboni. Wewe nyanyuka kwenye kiti chako. Maandiko yanasema Bwana atakufanya kuwa kichwa na wala sio mkia. Sema amina kubwa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina naitwa Karen Juma.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Shuhuda ya kwanza, namtolea ushuhuda mtoto wa jirani yangu alipata ajali mbaya ya pikipiki, akawa amelazwa Mwananyamala hospitali. Wakamfanyia CT scan, akaonekana amepasuka mshipa wa sikio.
Mshipa wa sikio umepasuka.
Akawa amepangiwa kwenda Mloganzila. Mimi nilikuwa na mafuta ya matatizo sugu.
Ehe.
Nikampa mama yake, nikamwambia mpake. Alivyompaka wamfika Mloganzila akawa amepata na fahamu kabisa.
Kwa maana yake ni kwamba alipoteza fahamu sasa.
Alikuwa hajielewi, kila kitu anamaliza hapo hapo.
Kwa baada ya kumpaka mafuta ya matatizo sugu, maana yake ni kwamba sasa fahamu zikamrudia.
Fahamu zikamrudia, na baada ya kwenda kupimwa tena kule akaonekana.